Wanajeshi wa Israeli walioangamizwa Gaza wapindukia 700. Televisheni ya utawala wa Kizayuni imetangaza Jumanne kwamba idadi ya wanajeshi wa dola hilo la Israeli walioangamizwa kwenye ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba 2023 imeshapindukia 700 kutokana na kuangamizwa wanajeshi wengine kadhaa wa Israeli wiki moja iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, televisheni ya utawala wa Kizayuni itwayo Kan imetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa tangu ulipoanza uvamizi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023, idadi ya wanajeshi wa Israeli walioangamizwa wameshapindukia 700. Licha kwamba Israeli inachuja mno habari, lakini jeshi la utawala huo Jumapili lililazimika kutangaza kuangamizwa mmoja wa afisa wa ngazi za juu wa jeshi lake kutokana na brigade 9207 na kukiri kwamba hadi hivi sasa wanajeshi 702 wa Israeli wameshaangamizwa katika vita vya Gaza. Siku tano nyuma pia utawala wa Kizayuni ulikiri kuangamizwa wanajeshi wengine kadhaa wa Israeli huko Gaza. Kanali za televisheni za utawala wa Kizayuni zimekiri pia kwamba kwa uchache maafisa 15 wa ngazi za juu wa jeshi la Israeli wameshaangamizwa hadi hivi sasa, hasa wale wa kikosi maalum cha Golan. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, idadi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni waliojeruhiwa hadi hivi sasa huko Gaza ni 4387. Kati yao wanajeshi 2257 wameangamizwa katika vita vya nchi kavu. Kama tulivyotangulia kusema, utawala wa Israeli umeviwekea sheria kali sana vyombo vya habari ili kuvizuia kutangaza ukweli kuhusu vita kati ya Israeli na kambi ya Mukawama. Lakini hata hizo habari zinazotangazwa baada ya kuchujwa kupindukia zinaonyesha hasara kubwa inazopata Israeli kila siku. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile uchunguzi wa hivi karibuni kabisa wa shirika la kimataifa la Amnesty International unaonyesha kuwa utawala wa Kizayuni umefanya jinai za kutisha na unaendelea kukanyaga kikamilifu sheria na mikataba ya kimataifa. Katika uchunguzi wake wa hivi karibuni kabisa ambao matokeo yake yalitangazwa, Amnesty International imesema kuwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni lazima yahesabiwe kuwa ni jinai za kivita katika pande zake zote. Sehemu moja tamko la Amnesty International imesema utawala wa Israeli umetumia silaha zilizopigwa marufuku kwenye mashambulio yake ya anga dhidi ya kambi ya wakimbizi huko Rafah na maeneo mengine yenye mrundikano wa raia ya ukanda wa Gaza. Shirika hilo la kimataifa la haki za binadamu limeashiria jinsi utawala wa Kizayuni unavyoshambulia moja kwa moja wananchi wa kawaida kwa kutumia silaha hatari zilizopigwa marufuku na kuwasababishia madhara makubwa wa Palestina, na kuongeza kuwa kutumia silaha hizo tena katika maeneo yaliyojaa raia na watu wa kawaida ni uvunjaji wa wazi kabisa wa sheria na makubaliano ya kimataifa. Zaidi ya miezi 10 imepita hivi sasa tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha jinai za pande zote dhidi ya wananchi wa Gaza huko Palestina, lakini imeshindwa kufikia malengo yake zaidi ya kufanya jinai za kutisha za kuua kwa umati wanawake, watoto wadogo na raia wa kawaida. Vile vile msemaji wa Umoja wa Mataifa amekosoa vikali pendekezo lililotolewa hivi karibuni na waziri wa usalama wa Israeli Itamar Ben-Gvir la kutaka kujenga sinagogi ndani ya msikiti wa Al-Aqsa. Stephane Dujarric amesema katika kikao na waandishi wa habari kuwa kauli za aina hii hazina tija wala maana, zinazidisha hatari ya kushadidisha hali ambayo tayari ni mbaya. Huku akiashiria unyeti unayoyazunguka maeneo matakatifu katika mji wa Quds, yani Jerusalem, Dujarric amesema kuna mwafaka uliokubaliwa na pande zote wa kutaka kuheshimiwa maeneo matakatifu ya Quds na wahusika wote. Jumatatu, waziri wa usalama wa Israeli Itamar Ben-Gvir alitangaza kwenye mahojiano yake na kituo cha redio cha jeshi la Israeli Galei Zahal nia yake ya kuanzisha sinagogi katika msikiti wa Al-Aqsa, licha waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kusisitiza kwamba hakuna mabadiliko katika hali ya sasa ya msikiti wa Al-Aqsa. Waziri wa usalama wa ndani wa Israeli aliambia redio hiyo kwamba kama nitaweza kufanya kile ninachonuia, nitajenga sinagogi kwenye mlima wa hekalu. Vile vile, katika mwendelezo wa uungaji mkono wa maafisa wa ikulu ya White House kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli, waziri wa ulinzi wa Marekani amesisitiza azma ya Washington ya kuendelea kuunga mkono utawala huo. Jumamosi iliyopita, Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, alifanya mazungumzo na waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni Yoav Gallant kuhusu kujihami utawala huo dhidi ya mashambulizi ya Hezbollah Lebanon, ambapo alisisitiza azma ya Washington ya kuunga mkono kikamilifu utawala wa Kizayuni wa Israeli unaoendelea kufanya mauaji na jinai huko Gaza, Palestina. Patrick Ryder, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, alitangaza kwenye taarifa yake kwamba katika mazungumzo hayo sambamba na waziri wa ulinzi wa Marekani kuunga mkono kile anachokiita kuwa eti haki ya Israeli ya kujilinda, alisisitiza azma ya chuma ya Marekani ya kuunga mkono hatua za kiulinzi za Tel Aviv dhidi ya vitisho vya Iran.
makundi wakilishi na washirika wa kieneo. Katika mazungumzo hayo, Austin alimfahamisha waziri wa vita utawala wa Kizayuni kuhusu uamuzi wa Pentagon wa kurefusha muda wa kubakisha meli zake mbili za kubeba ndege katika eneo la Asia Magharibi. Hatua ya waziri wa ulinzi wa Marekani ya kusisitiza tena uungaji mkono na kile kinachodaiwa kuwa dhamira imara ya Washington katika kuulinda utawala wa Kizayuni inatangazwa katika hali ambayo siku ya Jumapili harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah Lebanon ilitekeleza hatua ya kwanza kulipiza kisasi cha mauaji yaliyofanywa na Israeli dhidi ya Fuad Shukri aliyekuwa mmoja wa makamanda wakuu wa harakati hiyo kupitia operation ya siku ya 40. Asubuhi ya Jumapili Agosti 25, Hezbollah Lebanon ilitangaza kwenye taarifa kwamba awamu ya kwanza ya jibu lake kwa mauaji ya kamanda wake mwanajihadi Fuad Shukri ilikamilishwa kwa mafanikio kwa vikosi vya harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu kurusha makombora 340 ya kofia ya Katyusha na ndege zisizo na rubani, ambapo baada ya kuipenya na kuivuka mifumo ya ulinzi wa anga ya utawala wa Kizayuni, droni na makombora hayo yalivilenga vituo na ngome 11 za kijeshi za Wazayuni, mbali na vituo viwili vikuu vilivyoko kaskazini mwa Tel Aviv. Ingawa utawala ghasibu wa Israeli daima upo katika hali ya tahadhari na ndege zake za kivita zinaruka juu ya anga ya Lebanon kila siku, lakini haukuweza kuzuia makombora na ndege zisizo na rubani za Hezbollah kupiga shabaha zilizokusudiwa. Vyombo vya habari vya utawala Kizayuni vimekosoa utendaji wa jeshi la utawala huo katika kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya Hezbollah na kutangaza kuwa tangu asubuhi ya Jumapili wamesikia madai kwamba jeshi limefanikiwa kuzuia makombora kupiga maeneo ya Ben Gurion na Tel Aviv, lakini hakuna maelezo yoyote kuhusu takriban makombora 320 na makumi ya ndege zisizo na rubani ambazo zilishambulia kaskazini mwa Israeli. Mafanikio ya kiutendaji ya Hezbollah yamejiri katika hali ambayo jeshi la Kizayuni lilikuwa katika hali ya tahadhari na lilipata uungaji mkono wa kijeshi na kijasusi wa Marekani. Na katika suala hilo, hofu ya Waisraeli juu ya hatua zinazofuata za jibu la Hezbollah na pia jibu la Iran umeongezeka na kuzusha wasiwasi. Katika hatua nyingine ya kuonyesha uungaji mkono wa kila upande wa Marekani kwa Israeli, Jenerali Charles Brown, mkuu wa wakuu wa majeshi ya Marekani, alikwenda Asia Magharibi kushauriana na viongozi na maafisa wa baadhi ya nchi za eneo kuhusu kile kinachoitwa kujitolea kwa Marekani kwa ulinzi na uungaji mkono wa pande zote, ili kutilia mkazo uungaji mkono pande zote na kwa hali yoyote ya Marekani kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Siku ya Jumamosi, kamanda huyo mkuu wa Marekani alianza ziara ambayo haijatangazwa katika eneo hili kwa minajili ya kujadili nia za kuzuia kuongezeka kwa mivutano ambayo inaweza kugeuka kuwa mzozo mkubwa katika eneo. Safari yake hiyo ilianzia nchini Jordan na baada ya kwenda Misri anatarajiwa kuelekea Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Ziara Brown katika eneo hili inafanyika wakati ambapo Washington inajaribu kufikia makubaliano magumu ya usitishaji vita huko Gaza na kuachiliwa kwa wafungwa kati ya utawala wa Kizayuni na harakati Hamas. Alidai kuwa makubaliano haya yanaweza kusaidia kupunguza mivutano. Jambo muhimu ni kwamba juhudi za serikali ya Biden za kufikiwa usitishaji mapigano katika vita vya Gaza kimsingi zinaendana na malengo ya uchaguzi ya chama cha Democratic, ambapo lengo kupata kura hasa za vijana, wanawake na jamii za walio wachache katika uchaguzi mkuu wa Marekani uliopangwa kufanyika Novemba mwaka huu. Ikulu ya White House inadai kuwa inataka kusitishwa kwa vita vya umwagaji damu huko Gaza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.